Mzee, maoni yako kwa kifupi au kwa ukubwa wake, unamzungumziaje Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbogwe Maganga?
Kwa kweli katika kipindi ambacho mimi nimemwona mbunge huyu amekuwa kitofauti kidogo pengine waliomtangulia, kwa sababu amekuwa akijikita sana kuzungumzia matatizo yetu, kutusemea kule bungeni. Kwa kweli kwa kiasi fulani mimi nimeona kwamba yuko sahihi. Kwa mfano hivi karibuni nimemsikia akizungumza habari ya barabara za TARURA na TANROADS. Sasa akawa anajaribu kuainisha, wakati ule nilikuwa nimemsikiza kwenye bunge kwamba anasema kwamba barabara za TANROADS hazijaboreshwa kiasi kwamba kuna magari yanapita yenye kilo nyingi yanazuiliwa kupita mpaka wakati mwingine wanakamatwa, inabidi wapigwe faini kulingana na utaratibu wa barabara. Sasa kaomba kwamba kwa nini hizi barabara zisiboreshwe sasa ili kusudi mabarabara hayo yaweze kupitika kwa magari mazito yenye utani unaokubalika, kwa sababu mji wetu wa Masumbwe ni una barabara, kwa mfano kuna barabara inatoka mwa Bomba kupita kuelekea Rugunga ambayo inapita katika mji wa Masumbwe, kiasi kwamba kupita magari hayo yanazuiwa kwa sababu ya kiwango cha barabara kilichopo. Sasa akawaomba angalau hiyo barabara kwa nini zisiimarishwe sasa kwenye maeneo ya kuwatetea wananchi na hasa kujaribu kusemea kinachowasumbua wananchi. Kwa mfano kama mwaka mmoja hapa nyuma, hata mwaka huu kuna barabara moja katika jimbo hili, kuna barabara moja kutoka kijiji cha Nyakasaruma kwenda Budoda. Alihudhuria, alifika kwenye tukio, mto ulikuwa umejaa kiasi kwamba watu walikuwa wanashindwa kupita, lakini alilazimika kwenda yeye mwenyewe akashuhudia kwa macho yake, na mpaka akaenda akavuka, amebebwa na yeye mgongoni kama alivyokuwa anabebwa wananchi wake. Akashuhudia kwa macho yake na akajiridhisha kwamba wananchi wangu wanateseka, na alienda mpaka kijiji cha Budoda akaitisha mkutano mfupi, akawaambia kwamba nimeshuhudia wananchi wangu jinsi mnavyoteseka, hii barabara kuna kila sababu ya kuifanya barabara iwe imara, iweze kupitika wakati wote.
Na kwa tafasiri hiyo tunakwenda kwenye chaguzi mbalimbali zikianzia mwaka huu na hadi mwaka ujao.
Ndio.
Hapo vipi?
Mimi nafikiri kwa sababu huyu ni kama mchezaji ambaye amewini katika nafasi ambayo tumempa. Si vibaya mimi kaona kama ningekuwa mimi ndio mwalimu nasema tumuongezee tena kipindi kingine ili tupate matunda mazuri zaidi. Kwa sababu kikubwa ni kwamba anachokifanya ndicho tunachokitaka, mbali na kwamba anakuwepo tu bungeni lakini anatusemea. Acha kwamba serikali inapoisemea inaacha kutenda, hao ni mambo mengine, lakini sisi tunasikia kwamba anatusemea, anatuwakilisha. Habari ya kwamba watatutendea yaliyosema, basi itabaki ni kwetu kwamba we mbunge amesema ila hawakutenda. Hiyo ni kazi nyingine sasa. Lakini kwa mimi, kwa upande wangu mimi nafikiri mbunge yuko sahihi kwa sababu anatutetea.
Inawezekana amefanya mengi, lakini mnatamani aendelee ili amalizie kulifanya jambo fulani hivi ambalo limebaki. Kwenye eneo gani?
Kwa mfano kuna maeneo, kwa mfano tunahitaji kupata zahanati kwa maeneo mbalimbali. Tunahitaji na ambayo amekuwa akiyasema mara kwa mara, tunahitaji hayo yaendelee kufanyika, tupate zahanati kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mfano population ya Masumbwe ni kubwa mno, lakini tuna kituo kimoja cha afya, kiasi kwamba kinahudumia watu wengi mno, lakini kuna vijiji jirani ambavyo viko jirani na kituo hiki. Kwa mfano kama kijiji cha Shinyanga A na Shinyanga B kinaweza kuwa hata kama ni kata, kijiji kimoja kinatosha kuwa kata. Sasa tulipenda maeneo haya angalau yawe na kituo cha afya, hata kama sio zahanati, angalau kituo cha afya. Lakini kuna wakati fulani tena alikuwa maeneo ya ushirika akaomba kwamba kuwepo na kituo cha afya ushirika ili kuwafanya watu wa kule wana umbali mrefu kwa kuja huku au kuelekea kwenye makao makuu ya Kasosobe kule. Mimi nafikiri ana kila sababu ya kwamba tumpe tena ili aendelee kututetea yale ambayo yamebaki.
Kwa maana tukisema mitano tena
ni vizuri, hata kama ni mitano mingine, mpaka yeye mwenyewe atakaposema kwamba sasa nimetosha. Inapenda kwa mawazo yangu, lakini mimi nafikiri wenye mtazamo wa kwangu, tukiacha habari za kisiasa, kwa sababu shida ni kwamba wanasiasa wanaotufanya na sisi wananchi tuonekane ni wanasiasa. Sisi sio wanasiasa, wao wabaki wanasiasa, sisi tuwasemee. Kama wao ni wachezaji tuwaseme wanachezaje, lakini sisi ni mashabiki waseme kwamba kwani wewe unaweza kucheza, hilo ni jambo lingine, kwamba sisi tunaona anacheza vizuri kwa kiwango ambacho anatuonyesha, tukiacha siasa. Lakini tukiingiza siasa tuseme mara yuko hivi mara yuko hivi, habari ya kwamba sio amefanana, sisi tunachosema anachotusemea sisi tunakikubali anachokisema, na sisi tunafurahi pia.
Mimi naitwa Lucy Nampazi, natokea kata ya Nyakafuru, wilaya ya Mbogwe, jimbo la Mbogwe, mkoa wa Geita. Mimi hapa ni katibu wa wajane wilaya ya Mbogwe.
Naam, labda mama, tuko kwenye mkutano au tunaelekea kwenye mkutano wa mheshimiwa mbunge. Labda unaweza kumzungumziaje mbunge wa jimbo hili?
Ndiyo. Mheshimiwa mbunge Maganga namfahamu vizuri sana. Ni mbunge wetu mzuri.
Amekuwa akitutetea sana sisi wananchi wa jimbo la Mbogwe. Amefanya mambo mengi mazuri. Sasa hivi tunaona taa zimo barabarani, maji yapo. Ametutetea sana jimboni. Tumeweza kupata fedha nyingi kutoka kwa Rais Mama Samia. Ameleta fedha nyingi, amejenga shule za sekondari, amejenga shule za msingi, maji yapo. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge yuko vizuri. Hata sisi wananchi wa Mbogwe tunampenda sana.
Na ni jana tu wamemaliza bunge la bajeti kuu ya nchi, na hakuna shaka kama wananchi mliweza kumtuma mheshimiwa mbunge kwamba bwana nenda kazungumzie kwenye maeneo fulani fulani. Hilo nalo limekaa,
Hilo limekaa vizuri. Tunategemea mwaka 2025 mitano tena. Ndio. Ndio. Sababu yuko vizuri. Ndio.
Na angekuwepo hapa au mheshimiwa rais angekuwepo hapa, labda ungeweza kumwambia nini juu ya mbunge wenu?
Ningeweza kumwambia kwamba mheshimiwa mbunge yuko vizuri na anatutetea sana sisi wananchi wa wilaya ya Mbogwe. Tunaomba sana tena mheshimiwa mbunge aendelee na ubunge wake kwa sababu yuko vizuri, anatetea wananchi wake, fedha zinazoombwa bungeni na zinafika, maendeleo ya wilaya ya Mbogwe yanatekelezeka vizuri.
Anaitwa Hawa Tobias, ni mkazi wa hapa Masumbwe katika tarafa ya Nyakafulu. Mimi hapa ninamzungumzia kuhusu mbunge wetu Maganga. Ukweli ametufanyia mambo mengi mengi sana. Kwanza kabisa mashule katika hii wilaya ya Mbogwe, kila shule zimejengwa nyingi tu, na katika tarafa nani kata yetu ya Nyakafulu zimejengwa karibia shule za sekondari ziko 4 na vijiji viko 5. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu mheshimiwa tujaribu tu ongezee tu zahanati, ndo hatuna zahanati ya serikali inayoweza kuwasaidia kina mama wajawazito, watoto, hata sisi pia kina mama wazee, walemavu, hatuna hospitali inayoweza kutusaidia. Kwa hiyo tunamshukuru sana mbunge wetu, anajitahidi, kila kitu tunakiona anavyotoka bungeni, bungeni tunamsikiliza mambo mengi anayoyasema huko bungeni, sisi waga tunamuona na tunamsikiliza sana na tunamwombea tena Mungu amjalie aendelee na huo ubunge katika jimbo letu la Mbogwe.
Mbunge wetu Maganga kwa kazi alionao tunashukuru sana, kwa sababu tunazidi kumpa big up, kwa sababu anatufanya sisi tuwe na nguvu, hatujamchoka bado, bado tunamhitaji na sisi bado anatuhitaji. Naona bana. Sasa tusije tukakata tamaa. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, kwa sababu hata sasa hivi barabara ambazo zilikuwa mbovu mbovu sasa hivi ziko imara zaidi na ziko vizuri sana. Na maana namna ya mabarabara kwa sasa hivi jamani, tunashukuru, japokuwa kuna barabara baadhi zimebaki, ila kwa jinsi anavyoendelea na kazi yake atamalizia tu, natumaini hilo.
Kihuduma za kiutendaji sisi tunaona kwa kuwa na Maganga tuna faida kubwa. Tuna faida kwa vijana, vijana wanapata mikopo, kina mama wanapata mikopo, wazee wanapata huduma hospitali kama jinsi inavyotakiwa. Naam.
Na kwa mantiki hiyo au kwa maneno hayo, hakuna shaka kabisa kuelekea 2025 ninyi kama Wanambogwe mnadhani inatosha au kuna haja ya kumpa tena mitano?
Kwa kweli hatuna haja ya kubadilisha, kwa sababu sisi tunahitaji tena tuone mengine makubwa zaidi kutoka kwake. Nafikiri hata wengi wanaofuatilia kwenye media, wengi wanaofuatilia bungeni wanaona kazi anayoifanya akiwa bungeni, lakini pia ni mbunge ambaye ni tofauti na wengine. Wale wengine tulikuwa tunaona wanapita tu wamefunga vioo, lakini huyu toka anatoka bungeni anafika anapokelewa na watu, anatoa huduma kwa watu. Kama kuna watu wana maswali fulani wanampa yanayokuwa mazito, anawakilisha bungeni na sisi tunashuhudia.